In.
Ikiwa mara yake ya kwanza kuhudhuria kongamano hili la sita linalowaleta pamoja mawaziri wa afya katika kaunti pamoja na Wizara ya Taifa ya Afya, Waziri Cleopa Mailu alikubali kuwa sekta ya afya imekuwa ikikumbwa na changamoto kadhaa zinazositisha kutolewa kwa huduma bora kwa wananchi. Anasema kuwa changamoto hizo zinatokana na ukosefu wa madaktari wa kutosha pamoja na ugavi usio sawa wa madaktari katika maeneo mbalimbali ya nchi.
We want to be able to work together to bring an understanding and bring to an end this issue of threats and strikes either by nurses, doctors and other cadres, because unless the health manpower within the counties and the other national institutions understands and is comfortable, then we shall not deliver the results.
Ili kutatua suala la ukosefu wa wahudumu wa afya, wizara yake imetoa mpango wa kuongeza taasisi za mafunzo ya matibabu KMTC katika kaunti mbalimbali. Kongamano hilo linanuia kujadili ubora wa huduma za matibabu zinazotolewa kwa umma. Hii ni kutokana na visa vingi ambavyo vimekuwa vikiripotiwa kwenye vyombo vya habari kuhusu utepetevu wa madaktari hospitalini na madhara ya utepetevu huo kwa wananchi.
I'm confident that we have the necessary structures to be able to deal with issues of malpractice, whether it's institutional or it is individuals who are practicing whatever cadre. But often you find both are enjoined, so it's very difficult to tease out between the institution and the health worker. The medical board is mandated to make sure that every health worker is safe and plays by the rules. We are here to protect the interests of Kenyans, not interests of institutions. While we know they deliver services, they must play by the rules.
Na kuhusu mageuzi katika taasisi ya kitaifa ya bima ya afya NHIF,
We want to reform the National Hospital Insurance Fund effectively, because we have to get every Kenyan insured and accessing care without a lot of questions. And people claim their money from the National Insurance Fund.
Waziri wa Afya amewataka Wakenya kutambua haki zao hususan zinazohusu huduma za afya, vilevile kuripoti utepetevu wowote wanaoshuhudia hospitalini.
Nobody should be turned away, and that's a constitutional right, from treatment because of inability to pay. And that will make sure you get the first treatment, and then we talk of money later or any other impediment which can make somebody not receive services.
Itakumbukwa kwamba visa vya utepetevu wa wauguzi vimekuwa vikiripotiwa mara kwa mara hususan katika hospitali za umma kote nchini. Hivi sasa jopo maalum linachunguza utendakazi katika hospitali ya Mama Lucy pamoja na nyingine za umma zinazosimamiwa na kaunti ya Nairobi. Diana Kendi, QTV.